Tuelekee kwenye jambo la pili sasa, na kubwa pia ambalo watu wengi wanapenda kulifahamu na kulisikia.
Ndio.
KMC inamiliki uwanja.
Unajua hilo niliweke wazi kidogo
Uliweke vizuri
kwamba ule uwanja ni uwanja wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo KMC FC ni sehemu ya halmashauri ya
ya uwanja wao,
Ya halmashauri ya Kinondoni.
manispaa ya Kinondoni.
Si ni uwanja wenu sasa?
Kwa hiyo manispaa kama ndo baba, mtoto wake ni KMC FC. Kwa hiyo lazima na mtoto atazamiwe namna
Sasa mimi nyumba ya baba
Anufaike.
ni
ananufaikaje na uwepo wa miundombinu ile.
Sawa sawa.
Yeah.
Mpaka sasa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi ni 90%. Yeah, uwanja upo tayari, nadhani mtakuwa mmeona kuna baadhi ya picha picha zinatembea tembea huko, na naamini mpaka kufikia katikati ya mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa tayari. Kwa hiyo msimu ujao tutarajie kutumia uwanja wa Mwenge pale ambao unafahamika kama KMC Complex. Yeah.
Ni uwanja ambao umejengwa kwa kuweka na kufuata vigezo gani haswa?
Kwanza ni uwanja ambao umefuata taratibu zote za FIFA, CAF pamoja na TFF. Sababu ili uweze kukabidhiwa uwanja, kuna kitu kinaitwa club licensing. Club licensing ndio inakupa wewe sasa na ile haki ya kuweza kutumia kiwanja. Kwa kuna vigezo ambapo kwanza ni eneo lenyewe la kuchezea, lakini pili ni fence ambayo inatenganisha kati ya mashabiki na wachezaji ndani kwa ajili ya security.
Yeah.
Lakini pia kuna vyumba vya kubadilishia nguo, kuna zile doping room, kuna maeneo ya kuweza kuweka ambulance kama kwa ajili ya huduma ya haraka. Lakini pia ufikaji katika eneo hilo la uwanja, ile miundombinu ambayo inamrahisishia sasa kwamba mtazamaji aje apate burudani, lakini pia aweze kurudi katika maeneo yake ambayo anaishi akiwa salama. Kwa hiyo ukiangalia vigezo vyote hivyo kwa 90% mpaka sasa hivi, kwa sababu hata mkipita sasa hivi unaona kuna barabara imeshatengenezwa, barabara kubwa kabisa, lakini pia bado kuna miundombinu mingine inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni appreciate viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni akiwepo mstahiki meya Songolo Mnyonge pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Anifa Suleiman Hamza, ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanapambania basi uwanja huu uweze kutumika na timu ya manispaa ya Kinondoni basi iweze kunufaika na miundombinu hii.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.